Katika maisha yako ya mpira, wewe umekuwa sehemu ya tamasha ambalo lilifanyika nje ya Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Eh? Simba Day hii ikifanyika nje ya Dar es Salaam. Lakini sasa kwa experience yako kuanzishwa kwa tamasha hili hapa tulipo, lakini experience uliyoipata kwa tamasha hili kufanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Cha kwanza mimi bana Pato, tamasha la kwanza la Simba Day ndio ilikuwa usajili wangu wa kwanza kwa Simba. Kwa hiyo nilitambulishwa kwenye tamasha la kwanza. Lakini pia tamasha la mwisho kufanyika nje ya Dar es Salaam nilikuwepo, ilikuwa ni Arusha. Kwa hiyo ya,
Wa rekodi hiyo.
Kabisa.
Leo kuna watu wanachukua vikaratasi wanaandika.
ya.
Walikuwa hawajakuoja legend, hawajakuoja kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo na leo nipo kwenye tamasha kama mtu ambaye amekuja kulizungumzia, sio nyakati hizo ambazo nilikuwa natambulishwa kama mchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kuona kitu ambacho wakati kinaanza na wewe ulikuwepo na kila siku kinazidi kukua kikubwa. Ukiletewa video nyakati ambazo kinaanza na leo ni dude kubwa sana limefikia. Kwa hiyo ni tamasha kubwa kiasi kwamba unaliona kwa mikoani, kwa viwanja vya watu 10,000 bado hawawezi tena kulibeba ukilinganisha na nyakati zile ambazo ilikuwa limeanza.
Wewe sasa kabla sijarudi kwa Muro, nirudi kwenye experience ambayo tumekwenda. Unajua kuanzisha jambo mara zote tunasikia wale ambao walikuwa ni waanzilishi katika upande wa uongozi, kwa maana ya kwamba Mzee Dalali, walikuwepo akina Ezekiel Kamwaga na wengineo wengi. Ukianza kuwataja hatutamaliza sasa hivi. Lakini kuna sehemu ya wachezaji, jambo hili kama hili linapoenda kuanzishwa kwamba tutakuwa tuna jambo kama hili litafanyika katika namna hii. Unadhani mara ya kwanza mlikuwa mnaliangalia namna gani pamoja na wenzako?
Kwanza lilikuwa ni tukio ambalo halijazoeleka. Kwa hiyo hata wachezaji tulikuwa hatujui nini kinaenda kufanyika. Baada ya kusikia tu kuna tamasha itakuwa tarehe fulani. Kwa hiyo hatukujua nini ambacho kinaenda kufanyika kwa sababu hakukuwa limeshafanyika mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa na kila mchezaji akisubiria. Na utakumbuka mwaka huo ni kipindi ambacho Simba ilikuwa kama inatengenezwa kama sasa hivi. Ilisajili wachezaji wengi sana. Nakumbuka kipindi hicho wakina Mohamed Banka, wakina Dani Mrwanda, ikiwa kina Hilary Echesa, wachezaji wengi. Yaani Simba ni kama ilikuwa inatengeneza kikosi chao upya. Kwa hiyo kuna zaidi ya wachezaji kama 18 kama sio 20 tuliingia kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa ilikuwa kila mtu anasubiria nini ambacho kitatokea. Kwa hiyo ilikuwa ni tamasha ambalo wachezaji picha hawakuwa nalo. Tulikuja kuipata picha baada ya tamasha kufanyika. Ndio unagundua pale nilipokuwa natambulishwa ningeongeza njonjo hili, ningeongeza kitu hiki. Kwa hiyo ilikuwa inaboreka kila baada ya matamasha. Ndio maana ukiletewa ile ya kwanza unaweza usione uhalisia ambao sasa hivi unaupata kwenye matamasha yanayoendelea.